Hujambo mpenzi mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Mwenzangu wa lugha ya ishara ni Eric Maluki, jina langu ni Alan Ndiva na karibu kwa taarifa zetu za habari hii leo, ikiwa ni siku ya Jumatano, mwamko wa Krismasi ama ukipenda Eve Christmas. Na taarifa hizi tumekuletea moja kwa moja kutokea jiji kuu la Nairobi. Ni taarifa ambazo zinakujia kwa lugha ya Kiswahili. Mwanzo kabisa tuanze na muktasari wa habari.
È il fatto che apparentemente la Russia ha rifiutato la richiesta di una tregua di Natale. Io faccio ancora una
Miradi mingi ya serikali imefidiwa na serikali. Kasoro ni kwamba ile hela inayotengwa na inayotumika kwa mradi ule hupotelea humu humu.
But so far so good. And we appreciate our drivers, both for the public service vehicles, for those with private vehicles. We appreciate them so far. They have done very well.
Swadakta. Papa Leo wa 14 ameitaka dunia kusherekea masaa 24 ya amani wakati wa Krismasi, akiwahimiza pande zote zinazoshiriki katika migogoro kuachana na mapigano kwa kipindi cha siku hiyo. Pia alirudia wito wa kusitisha mapigano nchini Ukraine, Mashariki ya Kati na maeneo mengine yanayokabiliwa na vurugu. Papa Leo 14 amesherekea Krismasi yake ya kwanza katika Vatican kwa kuishi tena desturi ya kuendesha misa ya Krismasi Disemba 25 katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro, jambo ambalo hakuna papa aliyelifanya tangu mwaka 1994. Sherehe za Krismasi ambazo zitaashiriwa na kufungwa kwa milango mitakatifu zitaanza jioni ya Disemba 24, ambapo Papa atasherekea misa ya Krismasi ya jioni ya saa 4 usiku kwa muda wa Vatican katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro.
Il cardinale.
Auguri. La sua voce è l'unica al mondo che può chiedere una tregua di Natale.
Veramente delle cose che mi causano molto tristezza in questi giorni è il fatto che apparentemente la Russia ha rifiutato la richiesta di una tregua di Natale. Io ho fatto con il parroco e stanno cercando di, diciamo, celebrare una festa in mezzo a una situazione ancora molto precaria. Speriamo che vada avanti l'accordo per la pace.
Grazie, Santo Padre.
Na askofu mkuu wa kanisa Katoliki ya jimbo kuu la Mombasa, Martin Kivuva Musonde, amewataka Wakenya kuzidi kusimama kidete na kupinga uongozi mbaya, siasa chafu na ufisadi ambao kwa muda mrefu umesababisha ugumu wa maisha na hata kukosa cha kusherekea katika vipindi vya sherehe. Akizungumza na wanahabari jijini Mombasa alipotuma salamu za Krismasi kwa Wakenya, Askofu Mkuu Kivuva alisema uongozi duni umesalia donda ndugu kwa maendeleo endelevu nchini. Aidha, Askofu Mkuu amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia miradi ya maendeleo iliyofadhiliwa na serikali kama chombo cha kisiasa, ilhali ushuru wa Wakenya na jukumu la viongozi kutekeleza maendeleo hayo. Vilevile amewataka Wakenya kutumia fursa ya Krismasi kuwasaidia wasiojiweza katika hali ngumu ya maisha.
Imekuwa ni mtindo kwamba mtu anaweza kuchukua kama project aitumie kama kupigia debe na ilikuwa ni wajibu wake kufanya hivyo. Kama kutengeza barabara ilikuwa ni wajibu wake. Alipoahidi kujenga kitu fulani, shule au hospitali au nini, anapaswa kuendeleza. Miradi mingi ya serikali imefidiwa na serikali. Kasoro ni kwamba ile hela inayotengwa na inayotumika Kwa mradi ule hupotelea humu humu, na humu humu tunajua ni wapi. Ni ile ndizi tano nimekupa upelekee watoto wako watano, lakini kabla hujafika nyumbani mbili umeweka mfukoni, nyingine zimeenda pembeni.
Naye askofu wa jimbo Katoliki la Malindi, Askofu Wilbard Lago, ametoa shukrani zake kwa Mungu wakati wa maadhimisho ya Krismasi, akitaja baraka na maendeleo yaliyofanikishwa katika jimbo hilo. Askofu Lago ametathmini mchango wa mapadri, watawa na waumini pamoja na washiriki wa jimbo kwa kushirikiana nao katika uendelezi wa huduma za kanisa Katoliki na miradi ya kijamii. Amesema maadhimisho ya Krismasi ni fursa ya kutambua mafanikio na kuendeleza mshikamano wa Wakristo.
Sifu Yesu Kristu. Kwa majina mimi naitwa Bishop Wilbard Lago, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi. Tunapoingia katika mfumo wa sherehe za Krismasi, ningependa kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi na maendeleo ambao amelijalia jimbo hili kupitia washirika wetu wote na hasa mapadri, watawa na Wakristo wetu. Kwa njia ya kipekee na washukuru marafiki zetu wote walio ndani ya nchi na nje ambao wametuunga mkono katika harakati mbalimbali na hasa katika michango yetu ya kuendeleza maendeleo ya jimbo letu, hasa kupata pesa za kutrain makatekis na pia ujenzi wa Stella Maris Pastoral Center Watamu. Krismasi ni wakati wa tafrija ndiyo, lakini ningewasihi Wakenya wote kwamba tusitumie muda mwingi sana kwa tafrija peke yake, bali tujumlishe pia wakati unaofaa ili kukaa pamoja kama familia na kuweza kumsikiliza kila mmoja wetu, kujuana wale ambao wanakaa mbali na kuweza kusikiliza yale yote ambayo kila mmoja wetu anayapitia. Mara nyingi binadamu akipata sikio sikivu ni nusu ya kusuluhisha matatizo yake. Kama asipopata jawabu leo, at least atajua kesho kutwa ni nani ndani ya familia yetu ambaye naweza kumpigia simu au nikamweleza shida zangu na atanisikiliza na aweze kunisaidia. Na pia baada ya Krismasi tukumbuke kwamba kuna kusafiri kwingi. Tunaomba wanaotumia magari wawe waangalifu, watii sheria za barabarani na waepukane na kuendesha magari wakiwa wamelewa. Na hasa tunapobebana na familia zetu na marafiki, tujue tuna wajibu mkubwa wa kulinda uhai wao. Ningependa kuchukua fursa hii kwa hivyo kuwatakia Wakenya wote wa tabaka mbalimbali Krismasi yenye furaha na mwaka mpya wenye mafanikio. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Inspekta wa polisi nchini Douglas Kanja amefanya ukaguzi wa ghafla barabarani Nakuru, Nairobi, akiwatahadharisha madereva wote wasiofuata sheria ya kuwa watashtakiwa mara moja, huku NTSA ikiendelea kufuatilia mwendo wa magari ili kuhakikisha kuwa usalama umehifadhiwa. Aidha, naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Langat amesema kuwa serikali imeongoza maafisa wa usalama kote nchini na kuhakikisha amani wakati wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya. Wamiliki wa silaha haramu katika Angata Baragoi wamepewa hadi tarehe 1 kuwasilisha silaha zao kabla ya kuanzishwa kwa operesheni ya kuzisaka.
So that is the reason why we have done a number of things that are working very well for us. For example, we have the mobile courts, so instant fines are there. We have the motor agency operation. Everybody is with us here, the National Police Service. We have the NTSA. We have the Minister of Roads. We have the GAO team, including the county commissioner himself is here. So all of us, we are here to ensure that our people remain safe and secure all through. Must ensure that our roads remain safe and secure. And for those who have got challenges in following up with the traffic regulations, Then the courts are there and they are ready for them. We are ready for that. But so far, so good. And we appreciate our drivers, both for the public service vehicles, for those with private vehicles. We appreciate them so far. They have done very well.
Note that the security arrangements for the festive season in Kisii County and generally the whole country is good. You have witnessed the traffic management, the entire country is in good shape. We want to thank the officers that we a little bit did an extra effort and we did it differently. And that is why we've had free flow of vehicles. So I really want that this 2025 Christmas holidays to be peaceful, to be enjoyable, and to have a meaningful society in terms of security arrangements. So I
On matter of security, first of all, I want to assure the country that our country remains safe and secure. We are safe. And the security agencies, including the National Police Service, we are on high alert. We are not going to celebrate Christmas. We will allow the other Kenyans to celebrate Christmas and New Year so that we can also remain on guard to ensure that our country remains safe and secure.
Na tukisalia katika swala hilo la usalama, watu 12 wamekamatwa katika barabara ya Mwea Embu kwa makosa ya kuendesha magari wakiwa wamelewa na kutumia dawa za kulevya na pamoja na kukiuka sheria za trafiki.
Madereva wanatumia bidhaa vya kulevya, tumepata madereva walevi, tumepata magari ambayo hazina stakabadhi ambazo zinafaa, tumepata gari ambazo zinapitia ruti ambazo hazifai kupitia, tumepata magari ambazo speed governor zao zina hitilafu. Speed governor kwa kawaida zinafaa kuwa na maneno matatu, inafaa kulimit, inafaa kutransmit, inafaa kustore, lakini ambazo tumeangalia tukiwa pamoja na vendors wenyewe ambao ni Pinnacle, wao wenyewe pia wamegundua kuna zenye zina hitilafu. Kwa hiyo hizo pia tumeshika. Tumepita pia madereva ambao maleseni zao zime expire, wamerekebisha. Tumepata ambao ni ma PSV, hawana hizo PSV. Hizo zote ni makosa ambayo tumepata hii barabara. Pia tunaangalia speed. Hatuwezi sasa kusema speed hiyo tumeiweka wapi, lakini kwa ukweli pia tunafanya speed compliance.
Pia magari zao ziko sawasawa, na kama iko mahali tukiangalia tuone kuna makosa mahali, tunachukua hatua ile inastahili. Gari, ukiingia kwa gari wakati unaelekea nyumbani, ingia kwa gari ile ambaye haina excess, yabebe excess, uhakikishe usalama wako ukienda nyumbani. Kwa hivyo wakati unafika hapa, tukiangalia tukipata makosa, tunachukua hatua hapo kwa.
Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ameelezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa visa vya vifo kwa kujitia kitanzi vinavyofanywa na wanaume hapa nchini, akisema kwamba vinahusishwa na magonjwa ya akili. Aidha, Padri Martin alielezea ya kuwa Kanisa Katoliki katika kaunti ya Kirinyaga limeitaka serikali, viongozi na viongozi wa kanisa pamoja na jamii kwa ujumla kushirikiana katika harakati hii ili kuokoa maisha ya wanaume katika kaunti hiyo.
And I think it is important to note that issues to do with mental health are real. So I am appealing and calling upon individuals, family members, community to ensure that if there are changes in behavior of our family members and our friends, let us take action, let us speak to them, let us take them to hospital, because mental health is illness. Mental health is not a condition that will just go away. It is a condition that can be treated. And I want to tell members of the public that with the Social Health Authority, we have a package for mental health, can be taken care of at the primary health care, and it would be important for the community to take this up seriously.
We have had a number of cases, the suicide cases, especially affecting either men or young children, or young people rather, for that matter, young people. So I don't know what would be the scientific explanation to that. I'm challenging the church. Let us come out and support these people before it is too late. Let us not only appear when they are dead, when they're being buried.
But even when they arrive, we can save them by listening to them. And number two, even the government, the other structures that we have in the society, let us come out clearly and support them, because it might be too late and we might not have no generation at all. If this number of suicide cases increase so much, we may not have anybody to preach to, nobody to govern. So I blame it mainly on the social structures, the systems that are there. We need to come out clearly and see what is happening. Number two, I also blame drugs and substance abuse. Drugs and substance abuse, especially bangi. This area has a lot of miraa. A lot of people are growing miraa, people are selling miraa and muguka, and as a result, people end up beginning to chew this drug at a very early age. And when they grow old, they kind of graduate into the hard drugs. I wish that was be taken care of. Let the government come in place and maybe stop the spread.
Naam, askofu wa kanisa la ABC Daktari Timothy Ndambuki amewataka madereva kuwa makini na kufuata sheria za barabarani wanapoendesha magari msimu huu wa sikukuu. Amekariria kuwa kumekuweko na ongezeko la ajali barabarani kutokana na utepetevu wa madereva. Aidha, askofu amewatakia Wakristo kuonyesha upendo kwa wenzao kwa kugawana na kile ambacho wanacho msimu huu wa sherehe za Krismasi.
Wakati mwingine tunatumia vibaya, na hasa sana nimeangalia vile madereva wanaendesha magari kila mahali katika Mombasa Road na kutoka Machakos, na wengine hawafuati sheria. Naomba kila dereva afuate sheria, akijua ya kwamba ni lazima atunze maisha ya wengine na maisha yake mwenyewe, kwa sababu kupata ajali na watu kuumia, wengine kufa wakati wa msimu kama huu wa furaha ni jambo mbaya sana, na linafanya mioyo ya watu wengi kuumia zaidi. Kwa hivyo tuwe waangalifu wale tunaendesha magari, na tuwe na subra, na ili tuweze kuepusha jams nyingi kwa barabara. Kwa sababu ya huo upendo wa Mungu, hiyo ni njia moja ya kuonyesha upendo wa Mungu, you take care of other people. Upendo wa Mungu pia una kile uko nacho kidogo, unaweza kushare na jirani yako, rafiki yako, na hiyo ni pia ni ishara ingine ya kuonyesha ya kwamba tunafuata maadili ya Kikristo ambaye aliyezaliwa siku hiyo kuu alituonyesha njia, na hiyo njia ndio tunafuata hata wa sasa.
Naam, kamanda wa polisi wa kanda ya Magharibi amesema hali ya usalama katika eneo hilo ni shwari huku mipango madhubuti ikiendelea kuwekwa ili kuhakikisha usalama wa raia hasa wakati huu wa msimu wa sikukuu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda huyo amebainisha kuwa idara ya polisi imeongoza doria katika maeneo nyeti barabarani na katika vituo vya umma ili kuzuia uhalifu na kudumisha amani. Aidha, kamanda huyo amehimiza wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama kwa kutoa taarifa zozote zinazoweza kuhatarisha usalama wa wananchi.
Nawasihi tusherekee kwa amani ya kuwajibika na heshima kwa wengine. Vikosi vya usalama viko kwenye doria kikamilifu kuhakikisha iko usalama, na tuko tumepanga askari wengi sana msimu huu, na tunafanya patrols along the highways, barabara kuu wote na za ndani pia, na tutahakikisha kwamba wananchi wako salama. So tutahakikisha kuna utulivu msimu huu na hatutavumilia uhalifu, ulevi barabarani, vurugu au vitisho Vyovyote lazima tukuwe na utu wananchi, hatuna kazi nyingine. Sisi tutasherehekea baadaye, lakini wacha wananchi washerekee. Sisi tulinde hawa washerekee na familia zao na wapenda zao. Kwa hivyo kwa wakati huu hiyo huduma tutatoa.
Na kwenye makala maalum, huku Wakristu wanapotarajia kuzaliwa kwake Kristu mkombozi wa ulimwengu, akina mama wajawazito wameonyesha matumaini mapya katika kuwakabidhi wanao wanaotarajiwa kwa Mungu, hasa katika maisha ya sala. Huu ni mpango ulianzishwa naye Padri Peter Waweru OFM Capuchin, ambaye pia ni mkurugenzi wa runinga ya Capuchin. Taarifa hii ilinaswa na Venanzio Ng'ang'a na ikaandaliwa na kuleta kwako na Geoffrey Omare.
Katika misa iliyoandaliwa eneo la Ruiru, wengi wa wanawake wajawazito walihudhuria misa ya shukrani kujiombea na kuwaombea wanao, huku wakipokea zawadi za rosari na vitabu vya sala miongoni mwa zawadi nyingine, kama njia mojawapo ya matayarisho ya kumweka Mungu mbele katika safari yao ya sasa.
Kupata mtoto, kanisa linasema mtoto huyo ni mtoto wa Mungu. Maana yake anaingizwa kwenye safari sasa ya kuishi Ukristo wake. Na tuna mengi ambayo tunaweza kusema tunapozingatia kwamba kipindi hiki tuna ngoja siku mbili zimebaki, tatu mbili sasa, Mama Bikira Maria apate mtoto ambaye aligeuza mtazamo kabisa wa ubinadamu, kwamba tuko katika nafasi hii ya Krismasi na baada ya siku chache tutasherehekea kuzaliwa kwa mwana wa Mungu. Na tukaona inafaa ili wengine wanaposherehekea huko, wale ambao wamepewa na Mwenyezi Mungu bahati hiyo na baraka hiyo, tunawaweka katika mikono ya Mwenyezi Mungu na somo wao Bikira Maria.
Zaidi ya kupokea rosari, Padre Waweru aliweza kuwapa changamoto ya maandalizi hata katika jina la kumpatia mtoto anayetarajiwa mfano wa Yesu aliyenenwa na malaika kabla ya kuzaliwa.
Tungependa kujua pengine akija msichana utampatia jina gani? Akija mvulana utampatia jina gani? That's my curiosity.
Katika hafla hiyo, baadhi ya akina mama hao waliweza kushukuru kwa mwongozo huo na mwelekeo ulioonekana ukiwa na utajiri mkubwa wa kiroho, huku wengine wakitoa ushuhuda kwa yaliyowatendekea mara walipoanza kusali kadiri ya mwito wake Padri Waweru OFM Capuchin.
Lakini wacha nishukuru huyu Mungu, maana anayemcha Mungu hakika huanga hahaibiki. Ilikuwa ni changamoto, maana hata mahali nilienda kujifungulia, zile vifaa za kusaidia mama kujifungua ilikuwa imebaki moja, moja, moja. Kwa hivyo kama ni sindano ilikuwa tu ni moja, kama ni glucose ilikuwa tu ni kasacheti kamoja, na saa hiyo ni ule usiku wa manane saa 9. Lakini wacha niseme, katika hali ya kulemewa ama mwanadamu anapofika mwisho, Mungu huanga anakuja, maana alinikujia na nikapokea ule mtoto kama baraka.
Linet, na mi naweza sema nimeshukuru sana kwa hichi kipindi. Okay, sisi tulipewa zawadi na Father, ilikuwa rosary na prayer book. Wacha nianze kuomba mwezi kabla ya, ndio at least niende mwezi nikiomba. Niliomba 2 days, niliomba the first day, The second day leba ilikuja, nikaa ninaogopa. Anyway, kama ni first born, kila mtu anajua venye saa zingine mtu huwa ako na uoga. Sasa nurse akaniambia tulisema tunarudi April. Saa hii tuko Feb 27. Yaani umeogopa hadi ukaamua kuja. Nikamwambia hapana, Mungu ashatenda. Na hivyo ndio mi naweza sema Mungu alinionekania juu nilizaa mtoto na 36 weeks. Mtoto alikuwa healthy, hatukuenda nursery. Na ndo nimerudi pia leo kushukuru kwa afya ya mtoto na afya yangu. Asanteni. Kwa hivyo nyinyi wote mtrust na muendelee kuomba, Mungu haezi kuachilia. Hivyo venye aliweka mtoto hapo lazima ataonekania. Asante.
Makofi padre wetu Reverend Father Waweru. Makofi kwake. Asante, asante, asante Father, kwa sababu kama vile nilifungua nikasema kama ningelijua wakati ule, kama kungekuwa na jambo kama hili, ningefurahia sana, kwa sababu mtoto anaanza safari siku ya kwanza wakati ameingia katika tumbo la mama. Kama wewe ni mtu wa hasira, mtoto atakuwa mtu wa hasira. Kama ni mtu wa furaha, huyo mtoto atakuwa mtu wa furaha maishani mwake mwote. Kwa hivyo ni vizuri tujifunze kuwa na furaha wakati tunalea hawa watoto wakiwa tumboni zetu, kwa sababu maisha yao yashaanza na vile tutawapeleka hata mwishowe, isipokuwa tu sometime.
Yote 9:10 ni kwamba Yesu Kristo tunayemtarajia analeta matumaini makubwa kwa ulimwengu, na kwa matumaini hayo watoto watakaozaliwa wanaleta furaha ya kipekee katika familia zao.
Ama kwenye Agano la Kale tunakutana na wanawake wawili ambao walikuwa na changamoto sana ya kupata mtoto, na tunajua jamii zetu sisi wa Afrika, familia kama haina mtoto inakuwa kichekesho kwa jamii, kichekesho kwa jamii. Na pia hata tangu desturi zingine, mtoto anatarajiwa kama zawadi.
Letu ni kuwatakia mema akina mama hao, mafanikio makuu na mkono wa Mungu juu yao katika safari hii.
Rosari, of course, rosari ni ngao yetu, na hii rosari unaweza kuifunga kwa shingo yako, ili ni ngao yako hii. Hata kama pengine hautaswali yote umalize, lakini kwa siku ni imani yetu kwamba Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu na tunatembea naye na anatembea pamoja nasi. Kwa hivyo tutazibariki hapa pamoja na zawadi zingine, ili iwe ishara kwamba huyo mtoto umempata, ameombewa na utasindikizwa na sala za kanisa katika safari hiyo. Kwa hivyo nawatakieni kila laheri, ama unasali pengine na familia yako na ama peke yako mahali popote ulipo. Hiyo ni njia moja ambazo tunakuwa katika imani. Kwa hivyo tuna hivi vitabu na rosari kwa kila mmoja wenu.
Nikiripotia runinga ya Capuchin mtazamo Katoliki, jina langu ni Geoffrey Omare.
Zetu za habari, mwenzangu wa lugha ya ishara amekuwa ni Eric Maluki. Jina langu ni Alan Andiva na kutakia usiku mwema, alamsiki.
Endelea kutazama Capuchin TV, kitambulisho Katoliki.